Ibn BATUTA TV, mwangaza kwa umma.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka wa an'ama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa tabi'ina lahum bi ihsanin ila yawmiddin. Fi sahati almasjid an-nabawi bil madinati an-nabawiyya au al-madinati al-munawwara. Tupo katika compound, saha ya msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam uliopo katika mji wa Madina. Huu ndio msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, na hivi sasa watu wamemaliza kutekeleza sala ya maghribi ambayo inaswaliwa saa 1 au inaadhiniwa saa 1 na dakika 13 takriban za usiku, na masaa ya mji huu yanaendana sawia kabisa na masaa ya nchini Tanzania. Tofauti ni majira tu, kuzama kwa jua na kuchomoza kwa jua. Tayari watu wametekeleza swala ya maghribi, wanatoka kwa ajili ya mahitaji mbalimbali. Wapo wanaobaki, lakini wengine baadaye kidogo watarudi kwa ajili ya kutekeleza salatul isha, au wote kwa ujumla watarudi kwa ajili ya kutekeleza salatul isha. Ni ipi tarikh na ni ipi historia ya msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Aliasisi msikiti huu si mwingine, ni yeye mwenyewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini msikiti umepitia hatua mbalimbali za uboreshaji na upanuzi kuanzia zama za masahaba wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na dola zilizokuja baada ya hapo, ad-Daulatul Umawiya, ad-Daulatul Uthmaniya na wale waliofuata, na mpaka hivi sasa nchi ya Saudi Arabia bado inauhudumia msikiti huu kwa 100%. Maboresho ya kiujenzi, utawala na utumishi kwa ujumla, yote hivi sasa yapo chini ya serikali ya Saudi Arabia. Hakika msikiti huu ni miongoni mwa misikiti mikubwa, lakini pia ni miongoni mwa misikiti mizuri duniani kwa ujumla. Zaidi ya hapo, huu msikiti una vitu vyake maalum. Miongoni mwa hivyo, swala moja inayoswaliwa kwenye msikiti huu si sawa na swala inayoswaliwa misikiti mingine. Ukiswali hapa unapata fadhila kiasi gani na malipo kiasi gani? Amesema alayhi salatu wassalam, salatun fi masjidi hadha khairun min alfi salatin fima siwahu illa almasjid alharam. Swala moja utakayoiswali kwenye msikiti wangu huu, anasema haya Mtume alayhi salatu wassalam, swala moja unayoiswali kwenye msikiti huu wa Mtume alayhi salatu wassalam ni bora kuliko swala 1000 zinazoswaliwa misikiti mingine isipokuwa almasjid alharam, msikiti uliopo Makka. Ule msikiti wa Makka swala moja ni sawa na swala 100,000. Lakini msikiti huu wa Madina, msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, swala moja hapa ni sawa na swala 1000 ukilinganisha na misikiti mingine. Hii ni fursa, na wanasema wanazuoni alayhim rahmatullahi taala, Mtume alayhi salatu wassalam ametumia neno salatun kwa nakira kuonyesha kwamba hii inakusanya swala ya fardhi, inakusanya kadhalika swala ya sunna. Swala moja unayoiswali hapa iwe ya sunna au ya fardhi ni bora kuliko swala 1000 unazoswali misikiti mingine. Na wanazuoni hapa wanasema huu ubora ni kwenye msikiti na eneo la msikiti, tofauti na msikiti wa Makka. Msikiti wa Makka wanasema zile fadhila zinakusanya ardhi yote ile ya haram, sawasawa ni ndani ya msikiti au nje ya msikiti, madamu uko ndani ya ile mipaka ya haram. Hii ni kauli yenye nguvu kati ya kauli za wanazuoni, lakini hapa kwenye Almasjidun Nabawi, msikiti wa Mtume alayhi salatu wassalam, wanasema fadhila hizi za sala 1000 kwa swala moja zinahusiana na msikiti na eneo lililopo jirani na msikiti.
Naam, na katika mambo mengine maalumu ya msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni msikiti ambao Allah ameusifia kuwa umeasisiwa juu ya msingi wa uchamungu kuanzia siku ya kwanza. Tunasoma katika Sura At-Tauba maneno ya Allah azza wa jalla, la taqum fihi abada la masjidun usisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Allah anamkataza Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kwa kumwambia usisimame milele katika msikiti huu, akikusudia Masjidu Dhirar, msikiti uliojengwa na wanafiki kwa lengo la kuuchafua Uislamu. Allah azza wa jalla akamwambia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, usisimame na usiswali katika msikiti huu, kwani hakika msikiti ulioasisiwa juu ya uchamungu kuanzia siku ya kwanza ndio una haki zaidi wewe kuswali ndani ya Msikiti huo. Na wanazuoni wanakhtalifiana juu ya msikiti huo. Je, ni msikiti huu wa Mtume alayhi salatu wassalam au ni Masjid Quba? Imekuja katika hadithi sahihi ya Sahli ibn Sa'd radhiyallahu anhu, anasema kuna watu wawili waliotofautiana zama za Mtume alayhi salatu wassalam juu ya msikiti ulioasisiwa kwa msingi wa uchamungu. Mmoja akasema ni msikiti wa Madina, yani msikiti wa Mtume, mwingine akasema ni Masjid Quba. Wakaenda kwa Mtume alayhi salatu wassalam, bwana Mtume akasema huwa masjidi hadha, msikiti unaokusudiwa kuwa umeasisiwa juu ya msingi wa uchamungu kwenye aya hii ni msikiti huu au ni msikiti wangu huu, kwa maana ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wanasema wanazuoni Masjid Quba unaingia katika kusudio la aya hii na unaingia ule ambao ni bora zaidi kuliko Masjid Quba ambao ni msikiti wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na wanaitumia hadithi hii kuwa ni ushahidi. Aidan katika mambo maalum ya msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni katika ile misikiti mitatu ambapo haifai kufunga safari kwenda msikiti wowote kwa fadhila ya msikiti huo isipokuwa misikiti hiyo mitatu. Mmoja kati ya hiyo misikiti mitatu ni msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Amesema alayhi salatu wassalam, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid, haifai kufunga safari kwenda kwenye msikiti kwa fadhila za msikiti huo na ubora wake isipokuwa misikiti mitatu. Wa kwanza almasjidul haram, msikiti wa Makkah, Masjidul Kaaba. Wa pili Masjidur Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, msikiti huu wa Madina wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Wa tatu almasjidu al-Aqsa. Hili linaingia katika mambo maalum yanayohusiana na msikiti huu. Aidan katika mambo ya pekee kwenye msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni msikiti ambao Mtume ameshiriki kwenye kuuasisi pamoja na kuujenga, na ndio msikiti wa mwisho katika misikiti inayohusishwa na mitume moja kwa moja. Hakika hii ni bakhti. Mtume alinunua kiwanja cha msikiti huu wa Madina, lakini pia akashiriki katika kubeba mawe labda matofali ya wakati huo katika kuujenga huu msikiti. Ni msikiti gani tena ambao Mtume alifanya hivyo, kununua ardhi yake na kushiriki kwenye ujenzi wake? Kwa hiyo hili ni katika mambo maalum. Taban inaelezwa katika safari ya hijra ya Mtume alayhi salatu wassalam, baada ya kupumzika siku kadhaa maeneo ya Quba, akapanda mnyama wake akawa anakuja mjini Madina. Kila mmoja akawa na hirsi ya kumpokea Mtume alayhi salatu wassalam, lakini Mtume akawaambia mwacheni huyu ngamia, ameelekezwa. Ngamia akenda mpaka akakaa sehemu hii ambayo leo kuna msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Na lilikuwa ni shamba la mitende, kulikuwa na makaburi ya washirikina hapa. Lakini madamu huyo ngamia wa Mtume alayhi salatu wassalam ameteremkia hapa, Bwana Mtume akasema hapa ndiyo mashukio na hapa ndipo tutakapojenga msikiti, na ndipo ilipo pia nyumba ya Mtume alayhi salatu wassalam. Bwana Mtume akakitaka hicho kiwanja, wenye kiwanja akamwambia, ya Rasulullah, madamu ni khairi na ni wewe, tunakupa bure. Akasema hapana, sichukui bure, lazima nitalipia. Kweli akawabembeleza wenye kiwanja mpaka mwisho wakaamua kumuuzia, na Mtume akakilipia hicho kiwanja na akashiriki katika ujenzi wa msikiti huu wa Mtume alayhi salatu wassalam pamoja na masahaba zake. Na inasemekana katika yale aliyokuwa anayasema wakati anabeba mawe, Allahumma innal ajra ajru al-akhirah farhamil ansara wal muhajira, ewe Allah, hakika malipo ni malipo ya akhira, warehemu maansar na wale waliofanya hijra. Haya ni machache kati ya mengi katika yale yanayohusiana na msikiti huu wa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante kwa kutazama video hii. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.